Ndiyo rekodi ambayo ameitengeneza Young Africans kwa msimu huu ni kama ambavyo walifanya msimu uliopita. Waliongoza ligi kwa muda mrefu, lakini baadaye ubingwa ukaja ukaenda Simba. Sasa sijui ilikuwaje, ila baadhi ya wataalamu wa masuala ya soka wana moja anasema hivi, inaonyesha Yanga wana kikosi kizuri cha washambuliaji, lakini kuhusu kuongoza ligi msimu ulioisha waliongoza kwa muda mrefu wakaja wakapinduliwa na Simba. Sasa msimu huu vipi? Yatatokea tena yale ambayo yalitokeza msimu uliopita au mambo huenda yakawa tofauti? Walivyoshikilia usukani basi ndio mpaka mwisho ligi itakapomalizika na kutangazwa au kuwa mabingwa. Na Yanga wenyewe wanasema kwamba kikosi walichonacho sasa hivi ni kikosi cha kuweza kupata matokeo ushindi katika kila mchezo, na hiyo ndio mipango yao kwamba kila mchezo utakaoingia lazima wahakikishe wanapambana na wanapata alama tatu, kwa sababu ndio kitu cha msingi wanachokitazama. Karibu sana, ni mgeni basi hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV. Taarifa zote zako zikikufikia kila siku na kila wakati. Rahisi sana, jiunge kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa nazo, kwa sababu hii mimi ndio kazi yangu kuweza kukufahamisha au kuweza kukuletea kila ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga msimu huu imekuwa na wakati mzuri, naweza kusema hivyo, na hata baadhi ya wadau wamekuwa wakikiri kuhusiana na hilo, akiwemo kipa wa zamani Steven Nemes ambaye amesema Yanga kufunga mabao 22 katika raundi ya 12 imezidisha idadi ya mabao 8 katika 14 ambayo waliyafunga msimu uliopita. Kwa hiyo inaonyesha pia kwamba striking yao iko vizuri kwa msimu huu, na anasema hivi, namnukuu, inaonyesha wana kikosi kizuri cha washambuliaji, lakini kuhusu kuongoza ligi msimu ulioisha waliongoza kwa muda mrefu wakaja wakapinduliwa na Simba. Hivyo ni jambo la kungojea nani atakuwa bingwa. Lakini kwa upande wa Salvatore Edward anasema kwamba timu hiyo kuvunja rekodi yake msimu huu ya msimu uliopita katika raundi ya 12 imeonyesha namna ambavyo njia ya ubingwa iko wazi kwa Yanga. Anasema hivi, Yanga ya msimu huu sio ya mchezo kabisa, ingawa bado ligi ni ngumu, lakini wachezaji wanapaswa kukomaa na kutoacha mpenyo kwa timu iliyo nafasi ya pili, yani wasiachie gap, kwa sababu watakapoachia ndo pale ambapo watajikuta wameangushwa na bingwa anakuwa mwingine. Na mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi wana kila sababu pia kuweza kutembea fua mbele, kuweza kufagilia chama lao kwa maana Yanga, na sio tu kwa sababu ya kuongoza katika msimamo, bali ni kwamba ni kutokana na kuonekana kuwa moto kuliko msimu uliopita. Yanga inaonyesha kwamba iko on fire kuliko msimu uliopita, na Yanga ya msimu huu imeonekana kuwa zaidi ya ile iliyopita, kwani katika michezo yao 12 ambayo wameipiga wameicheza, wamefunika kabisa rekodi ya msimu uliopita kwa idadi ya mechi ambazo walikuwa wamezicheza kama hizo msimu uliopita. Kwenye mechi hizo 12 msimu huu, Yanga imeshinda michezo 10 na kutoa sare michezo miwili tu, na imefunga mabao 22 ya kufunga na kufungwa ikiwa ni mabao 4, mabao machache sana kuyaruhusu au wameruhusu, huku ikiwa na alama 32, wakati msimu uliopita walikuwa wameshavuna alama 28 na alama 28 walikuwa wamefunga mabao 14 na walikuwa na kufungwa mabao 4, na ilikuwa imeshinda mechi 8 na walikuwa wamepata sare mechi 4. Kwa hiyo utaona kwamba kwa msimu huu kuna tofauti ama kuna kitu ambacho kimeweza kuweza kubadilika. Washambuliaji waliopo katika kikosi, wachezaji wazuri, benchi la ufundi pia, mbinu za mwalimu, tunaona matunda ambayo wanayapata Yanga kwa msimu huu. Wewe unasemaje kuhusiana na kikosi cha wananchi? Unakionaje kwa msimu huu jinsi ambavyo wanakwenda, maendeleo yao kwa ujumla mpaka hatua hii, michezo 12 ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza? Yaandike maoni yako, nitayapitia na kuyafanyia kazi, na kukumbusha tu kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Baadaye tena.
Akasema kwamba labda alikuwa anacheza against Mbuni na nini, lakini alikuwa anaonyesha tunasema ile ana command katika eneo lake. Yaani yeye ndo anamtawala mpinzani, mshambuliaji, maana yangu ni kwamba hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, alafu then bado hao tayari nimekutajia center back wanne ambao bado Mukoko hawezi akacheza vizuri kuliko wao katika eneo lile. So for me kwenye eneo lile ambalo la center back ni ngumu kwake kuingia. Of course as a midfield inawezekana akacheza katika game approach ya tofauti, na kama alivyozungumza Ambangile, kinachomtoa Mukoko sio kiwango, isipokuwa ni falsafa ambayo kocha anaitumia kwa sasa hivi na falsafa ambayo timu anaitumia kucheza sasa hivi ndio ambayo inamuondoa Mukoko katika system na ndio inayompa nafasi Zawadi Mauya ahead of Mukoko Tonombe.
Yeah. Kwa
Yeah.
Nafikiri labda kama anataka mwalimu midfield Diamond, kama anataka shape ya Diamond auwe wingers wawili, kuwe na strikers wawili mbele, then labda Feitoto
falsafa. Okay.
Yeah.
katika ile tip ya Diamond nyuma ya wale washambuliaji wawili,
Yeah.
Mukoko anachukua upande mmoja
then kwenye midfield Bangala awe kwenye 6, mbele ya Bangala ndio Aucho pamoja na Mukoko.
Ndio.
na Mukoko kushoto na kulia,
Kwa hiyo inatengeneza shape fulani hivi ya yes, kwamba ma fullback ndio wanakuwa kama
Kwa mfumo huo unaweza ukawa accommodate wote watatu.
ndo awe wingers.
mawinga wana dominate flank, then Mukoko pamoja na Aucho nyuma yao Bangala na mbele yao inakuwa labda kama ni Fei au Saido. Kwa hiyo ni shape fulani ya Diamond, maana yake inakuwa inampa uhuru Mukoko kwamba anaweza akamsaidia fullback ama akasogea juu kushambulia ama akashuka chini kuzuia. Sawa na Aucho anaweza akamsaidia fullback kusogea juu, alafu Bangala ndo anakuwa na sweep nyuma yao na mbele yao kunakuwa na namba 10.
Yote kwa yote ni aina ya mchezaji ambaye lolote likitokea uwanjani akiwa bench unakuwa na uhakika akiingia uwanjani.
Yeah, nafikiri ni beta kuwa na wachezaji zaidi ya mmoja katika kila nafasi, kwa sababu kama unaweza ukaona labda Yanga kwenye mechi wanacheza kwa nguvu sana, nafikiri ukienda uwanja wa mazoezi inaweza ikawa zaidi ya mechi, kwa sababu kila mchezaji saizi atakuwa kama anamwambia Nabi, boss, nahitaji jezi ya Aucho. Nabi anaweza kumwambia unahitaji ile jezi, nenda show me uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo inawezekana saizi unaweza ukaenda uwanja wa mazoezi wa Yanga ukakuta tacos zile zina fly kweli kweli, kila mtu anaitaka jezi. Ni sasa hivi na Baka atakuwa anamwambia Diki na Bakari, bro, nimekuja hapa na mimi nahitaji hiyo jezi. Kwa hiyo kila mtu ali anamsukuma mwenzake.
Hivi swala la kizushi, Mukoko anacheza Azam FC.
Yeah, I think for me.
Yeah.
Anacheza.
Yeah.
Mbona kaa unafanya utabiri?
Wanakwama wapi?
Ah, atakuwa wakala.
Wanakwama wapi? Inabidi tuzungumze hili swala. Kuna hela hapa.
Popa tena kusikiliza. Unajua hata Kudele ya jana ilienda mjini.
Na miezi si, kumbuka kwamba ni miezi 6 tu imesalia ili mkataba wake uweze kutamatika ndani ya Young Africans.
Ah, ndio. Miezi 6.
Na sidhani kama ataongezewa mkataba kwa mujibu wa Bumbuli.
Lakini Balama jana sema Balama
Sio
kwa mujibu
Wa Bumbuli. Wao kumsikia juzi kwamba ilikuwa aende TP Mazembe, lakini mchezaji mwenyewe hakuridhia na mkataba wake umesalia miezi 6 tu.
namuona kabisa kwenye mabango yale ya umeme na basi.
Amuoni kama akivaa jezi nyekundu fulani hivi.
Hapana. Namuona Chamazi huko.
Sasa
Mkaja mkaniita mtabiri.
za ndani.
2022 2022 Tabasamu.
Huku kwetu bado shangwe na furaha.
Bwana.